Vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, kama kawaida tukuletea maoni na story mbalimbali za hapa nchini Tanzania, lakini leo tuko Dar es Salaam. Kama unajua, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekuja na hii kampeni ya kupambana na masuala ya ushoga na masuala ya kusagana, na tayari umeona impact imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo najaribu kuzungumza na watu mbalimbali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kuhusiana na hii issue.
Yaani serious issue ya kiushoga. Mimi mwenyewe nishajaribiwa hapa. Nishafuatwa na mashoga wengi wananitaka mimi. Mashoga wapo wananitaka hapa maskani. Anaomba namba za simu na nini, unafikiri labda pengine abiria au vipi? Mwisho wa siku mnapigana simu, mnakutana sehemu, lakini vile anavyokuambia sio. Anafika mpaka dau. Lakini mimi katika kumtega nikamwambia 30,000 nitoshi. Mimi nataka 200,000. Akaenda akajifikiria sana, matokeo yake siku akafika mpaka hapa maskani, akaniambia baba, sikufichi. Ile hela mimi nimepata 200,000, njoo. Mimi mwenyewe ndo nilimtolea nje mshikaji.
Hii hali unavyoiona baada ya miaka 3 tutakuwa tuko wapi kama situation hiko hivyo?
Na hii hali ya kiushoga ndugu yangu, kusema ukweli, kama serikali ikiamua kuanza kuwapima watu mmoja mmoja Tanzania itakesha. Hususan sijui kifanyike kitu gani ili kuweza kuondoa hii hali ya kiushoga. Kutokana na hali ya kiushoga hii iko siku nyingi. Yaani hii tayari imeshaota mizizi.
Of course sijapata tathmini, lakini kwa kiasi watu vijana wanaharibika. Yeah.
Nini wito wako au ukiangalia baada ya miaka 2 3 hali itakuwaje?
Kwa sababu hali inaweza ikawa mbaya, lakini sasa itatutegemea sisi kama tutashikana wote kwa nguvu pamoja na Mheshimiwa Makonda na sisi wazazi na wazazi wote kukemea hili swala, kutoa elimu kwa vijana, wataokoka, watakombolewa na uharibifu huu, na wale wakisha kuharibika pia tutafanyika msaada pia kuwanusuru, kuwarejesha kwenye mstari, kwa sababu yote inawezekana. Kama uharibifu umewezekana ukaharibu, basi tunaweza pia kuondoa ule uharibifu.
Sasa hivi unaweza kuogopa mtoto wako kumwacha tu azunguke ovyo ovyo tu kutokana na mazingira halisi, anaweza kukutana labda na wale kuna wanadada fulani wanacheza cheza ngoma ovyo sana. Vipi mtaani kwenu hii hali ikoje?
Of course mtaani niliko sio sana, ila mitaa mingi hayo mambo yapo. Ndio tunaogopa kweli kuwaachilia watoto kwenda maeneo mbalimbali, lakini kinachotakiwa tuende kusema nao na kuwafundisha ili wawe wajasiri, kwa sababu hawezi kukwepa kutembea kwenda huko, wanakutana na vitu vya namna hiyo vingi, lakini bado nasisitiza kwamba yale mafundisho, kuwafunza vizuri, kuwafunza itawasaidia namna kujilinda na kuchagua, kujua kuwa hiki ni kibaya na hiki ni kizuri.
Dar es Salaam vitu vimetrendi sana mtaani kwamba kuna ushoga. Ushoga upo kweli brother, sio siri. Ushoga upo kweli, watu wanafanya, lakini jambo la kushangaza sana unajua bana. Marafiki zangu kweli ishatokea kwa marafiki zangu mmoja, wapo kama Magomeni wapo marafiki zangu wapo kibao wanafanya vitu kama hivyo. Lakini sisi tunawakataa kwa sababu sio wenzetu tena. Jamii imeharibika yani, umeona? Lakini naona serikali imekaa kimya, si kwa nini yani, umeona? Naona mkuu wa mkoa tu anahangaika na vitu hivi nini, afu anasema bwana haiwezekani kwamba ushoga upo, ushoga upo.
Wewe umekutana na matukio ya namna hiyo?
Nishakutana nayo kibao Kinondoni, Mwananyamala, wapi kule, wapo. Wapo kibao Sinza zetu, Sinza nyumbani wapo kibao wamejaa tu yani. Wapo yani. Sio kama wapo, vitu vipo. Serikali ingeingia kwa jicho la pili watu kama hao wanafanya, kwa sababu wanazidi kwa affect watu wengine. Hususan kizazi kinachokuja kinakuwa kizazi gani sasa Tanzania au Dar es Salaam kwa ujumla. Umeona? Kwa mkuu wa mkoa anafanya vizuri. After miaka 3 au miaka 4, miaka 5 kuelekea mbele inakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu kitu hiki kinahamasishwa na watu wengine. Afu serikali imekaa kimya. Can you imagine inakuwaje hapo?
Hili lipo sana. Watu wanasagana na watu mashoga wapo kama wote. Wengi sana, na tunawaona mitaani wanafanya habari hizi. Kama mama nitaendelea kuwakemea wanangu, nikikuta mtu pengine kakaa, mtoto wangu kakaa kwenye kikundi ambacho sikielewi, nitaendelea kumkemea mwanangu.
Dar es Salaam hali inaonyesha kwamba ni mbaya kabisa. Mashoga wamekuwa wengi kabisa. Kusema la kweli kafanya kitu kizuri tu Mheshimiwa Makonda, na tunamshukuru kwa uamuzi wake huo aliofanya. Wito wangu naomba kwa Tanzania wote na dunia mzima kwamba jambo haya tuacheni, hayapendi kwa jamii nzima, hata Mwenyezi Mungu pia anachukia.
Mashoga na wanaosagana wako wengi, zilikuwepo toka kipindi hicho, ila kinachohitajika zipungue kwa sababu zimezidi. Na ndio maana watu wanalalamika kila siku hali ngumu, si Magufuli kabana. Sio Magufuli kabana, hali tunayo, yani mambo tunayoyafanya ndio yanayosababisha hali iwe ngumu. Wengi sana tunawabeba kwenye mapikipiki huyu mashoga. Sema hatuwajui majina tu. Ila wengi sana. Wengi sana tunawapakia. Sema unajua kazi hii ya pikipiki, yani inatakiwa iwe ni siri. Si umeshanielewa? Hiyo inatakiwa iwe ni siri.
Mimi ninachohitaji kwa viongozi hao, kwanza huyu Makonda alosababisha, aloanza swala hili, yeye anatakiwa aangalie na maaskari wake wawashikilie bango wa jamaa kweli, wakiwakamata wawajibishe. Sio namkamata tunaenda unamweka mahabusu mara katoka. Wawaandalie vyakula Segerea, wakawaweke Segerea.
Hali naona sio nzuri. Naomba serikali ijitahidi kukemea sana. Watoto wetu wa kike wanaharibika, wanashirikiana wa kike na wa kiume. Kwanza wa kike wenyewe kwa wenyewe wanashirikiana mapenzi na wa kiume wenyewe wanashirikiana mapenzi. Tunaomba serikali ijitahidi ili waweze kukomesha hii. Na pia tunaomba wale wanaojiuza, wale wadada poa, wajitahidi kuwakomesha, kwa sababu wale pia wanachangia kuharibu watoto wetu. Mtoto ni mdogo, wale wadada poa hawaangalii kwamba huyu ni mtoto wa mwanafunzi, yeye anachoangalia ni hela tu. Kama ana hela akimpa tu basi, awe ni mdogo sana awe ni mkubwa, wao wanashiriki tu mapenzi. Kwa hiyo sasa utakuta mtoto mdogo hajui, lakini kwa sababu yeye anasikia tu kuna kitu cha mapenzi. Sasa wale wasichana dada poa wakiona watoto kama mtoto ana hela, yeye anajitahidi kumweka karibu ili kwa sababu yeye ana shida ya hela apate hela. Tunaomba jitahidi kwa sababu watoto wetu hawa wadogo wanasoma shule. Kama mtoto utakuta form 2 ndio anaanza kupevuka na ndio anaona hivi, kwa nini mpaka nianze nani hawa hapa wanajiuza, kwa nini mimi nisiende kuwafuatilia wale? Ni mara moja tu nikiwaambia kitu kama hiki wanafanya.
Hali ni kubwa kiasi gani tunavyozungumza?
Ni kubwa sana. Naomba wajitahidi kutusaidia ili watoto wetu waweze kuwa na maadili mazuri. Na si wazazi pia tunajitahidi kuwaonya, kama wale tunaona watii tunawaambia, na nyinyi mwende huko shuleni mnavyoenda, mwambie na wenzenu wasiingilie kwenye majanga haya.
Hii nimelisikia, lakini kwa kweli mwenyewe sijapenda kwamba mwanaume na mwanaume wao wana uhusiano, ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa kweli kicho kitendo mwenyewe kimeniuma na sijapenda, kwa sababu kama upande wa mtoto wa kiume unategemea kwamba iwe taifa la kesho, afu anakuja kuwa anafanya mambo kama hayo, kwa upande sio nzuri. Nachokiona mimi, yani mheshimiwa afanye tu kazi yake.
Mara kibao tu nishaona watu kama hao.
Kwenye kazi ama kwenye mazingira gani?
Kwenye kupita pita tu mitaani labda hivi, unaweza kupita sehemu zile labda wanazojiuza pia, unaweza ukawakuta mashoga. Yeah.
Tatizo liko kiasi gani? Maana tatizo linatafsiriwa kwamba ni kubwa sana na huenda kizazi kijacho ama baada ya miaka 3 hali ikawa mbaya zaidi. Wewe kama kijana ambao unakuwa, hali unaionaje na kweli unaona kuna kizazi baadaye kitaharibikiwa zaidi?
Yeah, nahisi kitaharibikiwa zaidi kutokana na hao watu bado wanaendelea kuwepo. Labda hawa watu wangeweza kunani kwa sasa hivi, yani kusema kama mkuu wa mkoa alivyokuwa amedai kuwa watu inabidi watajwe wakamatwe hivi na hivi, ingewezekana kufanya kitu kama hicho, lakini sidhani kama itawezekana. Maana baadaye itakuja kuleta matatizo kama hivyo kwa watoto pia wanakuja kuzaliwa baadaye. Yeah.
Wewe kwenye mazingira yako ya kazi mshakutana na watu wa namna hii?
Kwenye mazingira yangu ya kazi sijawahi kukutana nao watu kama design kama.
Usagaji vipi? Umewahi kusikia?
Nausikia lakini sijawahi kuona, ila nausikiaga tupo.
Unaitwa nani?
Naitwa Prince.
Sana.
Na wako wengi na tunawafahamu, lakini huwezi ukamtaja kutokana mpaka ni vyombo vya habari vyenyewe vifanye nini, vihusike, lakini kwa uwezo ukamtaja kwamba fulani unafanya kitu fulani, hapana. Lakini wao wenyewe wakija wakasema bwana, tuonyeshe hao watu, tunawaonyesha.
Yes.
Hali ni kubwa kutokana wengine wamekimbizwa huko mikoani, wamekuja hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam ndio wengi sana. Mimi nachosema mheshimiwa aendelee na kasi kama hiyo alivyoanzisha, aendelee nayo hiyo.
Unadhani kwamba kama isipotokea hizi vuguvugu za kuzuia haya mambo kwa spidi hii, hali itakuwaje baada ya miaka 3 4?
I say, mimi naisema wanaweza kashawishi hata mpaka watoto wetu wanaozaliwa kwa sasa. Kama ambavyo ameshaanzisha hivyo, anatakiwa yani aanzie kwanza sasa hivi mpaka ni tuone kama inaweza ikapungua.
Yeah, sure. Before nilikuwa kwenye Miss Tanzania, nilikuwa as videographer official, nilikutana na watu wa aina wengi, sawa eh? Appearance ni mashoga, pia nienda kwenye issue ya fashion na naweza kusema hivi, issue ya mashoga based on fashion things. Mpima. Nimepita kwenye hivyo vitu, pia nafanya fashion kwa watu nimekutana nao sana mzee.
Upande wangu mimi hapana, kusema ukweli. Sijawahi yani Yani kukutana labda na shoga hivi aniambie sijui, lakini nawaona kwa wenzangu yani. Nawaona tunaenda kwenye ma event fulani, unamuona kabisa mshikaji anakuja anakuambia da, ile choko mwanangu limenizingua, yule shoga ananitaka. Si unajua? Wapo sana. Naona RC aendelee kushika bango. Hii kampeni isife sasa hivi yani. Yaani nguvu nyingi sana serikali inabidi yani ionekane. Maana hivi vitu sio vya kuviangalia tu hivi afu useme uvifumbie macho. Hamna. Ni hivyo.
Okay, asante sana.
Asante sana.